Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na kumalizia kuelezana faida zinazopatikana katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Anasema wa fil akhiratu, na faida ya mwisho kabisa, i'lamu, tambua, ya akhi salih, ewe mja mwema, anna surata inna anzalnahu, hakika hii sura inna anzalnahu fi lailatul qadr, ghunniya lilfuqaraa, sura hii inamtadirisha mtu aliyekuwa fukara. Tena waizza lidhuafai, na inampa ushindi mtu aliyekuwa dhaifu. Lakini pia sura hii wadafu lilbalai, na inaondosha mabalaa. Wadai, na sura hii ni dawa. Wal amradhi, na tena ni dawa ya maradhi sura hii. Akasema wa amnu min aladhabi, na mtu atakayesoma sura hii atapata amani, atasalimika na adhabu za Allah. Wa min uqubati dunya, na atasalimika na misukosuko na adhabu za hapa duniani. Wal akhira, lakini pia adhabu za akhira ukisoma sura hii Mtume anasema hutozipata. Akasema wa kana qari'uha, na yule atakayekuwa ni mwenye kuisoma sura hii basi ala sihhati, atakuwa na uzima, wal afiyati, na atakuwa na afya, wassalamati, na atakuwa na amani kabisa utakapoisoma sura hii inna anzalnahu. Kwa sura hii inakupa utajiri, sura hii inakutoa kwenye ufukara, sura hii inakuondoshea mabalaa, sura hii inakuondoshea adhabu za kaburini na adhabu za duniani na adhabu za akhira. Lakini pia sura hii inakupa afya na siha utakapokuwa unaisoma kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi, hizi ndo fadhila na ndio faida ambazo zinapatikana katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime fadhila hizi, tuwe tunaweza kuzifuata. Inshallah hichi kitabu kwa kitafute hizi zote, mimi natoa humu, sitoi katika akili yangu, natoa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.